Shalom, shalom wandugu wapendwa, ya ni mimi tena wenu nakuja machoni penu. Mimi ni Shagayo Byankuba kwa wale ambao wanijue. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
It's back to school season and time to shop Famous Footwear for the whole family.
Wacha tuombe kwanza. Mungu wa ishara, Mungu wa zamani zote, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ni wewe Mungu ambaye unaishi, ni wewe yule jana, leo na hata milele.
Get the latest styles and trends from the famous brands you love. Shop online or at a Famous Footwear near you.
Baba, ninakuinua Mungu, ninalinua jina lako mtakatifu, ninalinua jina lako. Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli.
The cancer is still spreading.
Baba, nasema asante, asante Yesu, asante mwamba wangu, asante mfalme.
I'm afraid there's nothing else we can do. There is one person who might be able to help. I have a program.
Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli.
It's a two-pronged treatment because of Mexico City, but results have been stunning.
Baba, nashuka chini ya miguu yako, ninakushukuru Mungu, ninakuinua Bwana, kwa maana uko Mungu wa ajabu.
She seen you lately?
Yesu ambao ulipaa na ukabaki ndani mwetu, ninakuinua Mungu, nalinua jina lako, kwa maana uko Mungu, kwa maana wewe ni mwema.
You're in very good hands with us. After that, what happens to them?
Asante kimbilio, asante msaada, asante mfalme Mungu, neno ambao umenipa kwa asubuhi ya leo Baba, nenda kuichangia na wale walio wako Mungu wa kuitwa na kuitika, wale ambao wanaendelea kuamsha dhamiri zao.
According to these scans, the tumor is never removed. No structural at best.
Acha Mungu neno lako lifanye kazi, lipenye Mungu ndani ya mioyo ya kila mmoja.
I still have a lot of work that needs to be done.
Naomba na kuamini, asante kwa kuwa wewe ni mwamba wangu, naomba hivi, amina. Shalom, shalom wapendwa, ninakuja machoni penu kuambia yale ambao Mungu alinionyesha mara tena. Ya ilikuwa mwa hii wiki, nadhani wiki yenye ilipita wala ni ile wiki ingine, nilikuwa nilioneshwa kuzimu, nilionesha shimo kubwa ya kuzimu. Ilikuwa shimo kubwa kabisa ya kuzimu, niliona. Wananiambia, wananionyesha gisi watu wako wanadumbukia mule kila wakati. Ilikuwa shimo si kubwa, ilikuwa kubwa lakini si kubwa sana kama gisi naweza nikaimezire, naweza nikaipanga. Jambo la ajabu, wananiambia kama kila siku linameza watu. Wananionyesha gisi watu wako wanadumbukia kuzimu. Ile kapita, nikakuwa nimelala tena mchana, naona tena kama wingu limejikunja. Wingu lilipojikunja, nikakiaona nini? Nikakiaona, nikasikia sauti inaniambia hivi aseme, unajua maana ya ile? Sikuelewa maana ya kile kitu. Nikabakia niko na njoo wakakia kuniexplique kama Yesu yuko mlangoni. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Tuangalie majira, tuangalie hali gisi ziko. Yesu anakuja. Iko mlangoni, Yesu anakuja, tukubali tusikubali. Nadhani kuko video yenye niliweza katia zamani. Zamani ni maono ambayo niliyapataka 2018, nilioneshewaka vigezo mingi tunaanza kuviona vya chapa ya mnyama, tunaanza kuiona chapa ya mnyama iko natumika, chapa ya mnyama inatumika saizi. Pisi zishaanza ingia mu watu, hawaanza kutuforce sie wa Kristo, lakini mudakika musiku kidogo tuingoje, chapa ya mnyama inakuja. Ngoja nitawaonesha video ambayo nani hiyo hivyo vitu vishaanza, vitu vinakuya, vitu vinakuya vinakia vibaya. Wakristo tufunguke macho, tusiende gisi ulimwengu unasema, tusiende gisi dunia inasema. Acha Mungu aendelee kutuweka nguvu. Najua watu wengi wanajiuliza itakuwa aje, itafanyika aje. Watu wengi walikuwa wanasema kama haitafanyika mbele, sie Wakristo tungaliki chini ya dunia. Lakini saa hizi mambo tuko tunayaona ni ya ukweli. Tunaona mambo ni ya ukweli, mambo yako saa hizi yenye yako yanapitika. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie, Mungu atusamehe sana tu. Mungu aendelee kutupatia nguvu, aendelee kutuwezesha ili tushinde, tushiyashinde haya majaribu, tushinde hivi vitu vyenye viko vinapitika. Mungu aendelee kutuonekania. Banduku, mambo hayako ya mchezo, mambo sio mchezo. Dunia inachafuka, dunia inaharibika. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Sitachoka na kuimba sababu ni kazi nimepewa kuambia watu, nikumbushe watu kama Yesu amerudi.
Tukishalala tunaamuka, tunasahau kama kuna mengine ambayo yatapitika kesho, kuna mengine ambayo yatafanyika kesho. Tunasahau kabisa. Tukisha kula, tukisha unaona unaenda msoko unaemea, unaenda unungali, unaona kumbe fulani angali. Tunaona saa kama njo vile njo dunia yote yenye tunapasha ishi. Lakini tunapasha kwa tunatembea tuko tunajiuliza, kesho yangu itakuwa wapi? Kesho yangu itakuwa aje? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie kwa yote. Mungu atusaidie, aendelee kutupatia nguvu, aendelee kutuonekania. Jameni, tusimame kwenye magoti, tukeshe, tusilale, tukeshe, tubaki kwenye kukesha. Mungu atuonekanie kabisa. Mungu atuonekanie. Mungu abariki neno lake. Amena.
Un festival satanique en Allemagne. Salut, tu dois parler de ça, c'est très important. Les images que tu vois concernent le festival de Lucerne qui s'est déroulé en Allemagne tout récemment, en février 2023. Pour te dire que ce genre d'événement aux références occultes et sataniques ne s'arrête pas et continue presque quotidiennement. Franchement, vous vous imaginez emmener vos enfants à ce genre de spectacle? Les déguisements sont terrifiants, ils font plus peur que les orques dans Le Seigneur des Anneaux. Et pour ceux qui me diront oui c'est le folklore du pays, vous n'avez pas de culture. C'est vrai que je ne connais pas le folklore allemand et encore moins celui de Lucerne, mais même s'il y a des histoires avec le diable et des démons, et même s'ils perdent à la fin du compte, eh bien ce n'est pas une raison pour montrer ce folklore d'une manière aussi horrible et effrayante. Il ferait mieux de montrer ce qu'il y a de beau dans ces histoires et non ce qu'il y a de démoniaque. Et vous, qu'en pensez-vous? Est-ce que ce genre de spectacle satanique est juste une interprétation du folklore? Ou y a-t-il quelque chose d'autre derrière? Merci pour le partage.
La fin des temps approche, tout est écrit dans la Bible.
Parce que j'y crois pas. Le mec, il vient de payer sa prestation
J'ai ma fiche dans la main. J'ai ma carte bancaire dans la main.
dans... Mais alors c'est un fake ou c'est pour du vrai? Parce que là, je suis dépassé, gros.
Bah non, c'est vrai, voilà, je te paye, hein, si tu veux.
Bah, tu peux me repayer une deuxième fois si tu veux.
Bah vas-y, vas-y, si tu veux.
Tu veux?
Bah tu me rembourses en espèces, hein.
Bah, vas-y, bah, mets juste 5 balles. Mets 5 euros. Mets 5 euros. Mets 5 euros, c'est tout.
Non, non, elle me coupe pas ma main.
Attends, attends. Attends, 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 on veut voir si c'est vrai.
Bah regarde, frérot.
Attends, attends, là, il n'y a pas de montre.
Non, y a rien, regarde. Attends.
Oh mon Dieu. Retirer carte. Autorisation en cours. Ah, mais déjà, ça a bipé. Wow, putain, la technologie.
Wow.
C'est dingue.
Oblige tout le monde, petits et grands, riches et pauvres, personnes libres et esclaves, à recevoir une marque sur la main droite ou sur le front. Si quelqu'un veut acheter ou vendre quelque chose, il doit porter une marque. Cette marque, c'est le nom de la bête, ou le chiffre qui représente son nom. C'est le moment de montrer de la sagesse. Celui qui est intelligent peut comprendre le chiffre de la bête, parce qu'il représente le nom d'un homme. Son chiffre est 666.
We mtu mwenyewe unasema kama bado dunia iko, bado dunia iko. Tuangalie, unaangalia haya yote ambayo nimekuwekea hapo, uone gisi dunia iko inatembea. Wewe uko unalala, lakini watu wengine wako macho kukupangia yale ambao wanajua yatafanyika. Yaani watu wa shetani hawalali, lakini Wakristo wanalala. Tusome haya maandiko katika kitabu cha Mathayo 24:7 yake inatuambia nini? Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi sehemu mbalimbali. Biblia inasema 17 yake b yake inasema kutakuwa na njaa, na saa hii tuko tunaishi katika njaa, wanatuletea ugumu wa maisha, na bado watu wako wanaona kama ni jambo la rahisi, ni jambo la kawaida. Angalia hizo video hapo zenye mimi nakuonesha, iko katika kitabu cha Ufunuo 13 ukianza 16 hadi 18. Tusikiacha nisome tu, we mwenyewe utaenda kuinani, utaenda kuikagua kwenye utaenda kusomea. Ufunuo 13, Ufunuo 13 16, ndaanza 16. 16 inasema naye awafanya 16, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kulia au katika vipaji vya nyuso zao. Na 17 inasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa awe na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya herufi ya jina lake. 18, hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Amena. Nataka uende usome, sita kutafsiria kitu, lakini usome na kuelewa ni mambo ambayo yako yanapita kwa sasa. Tunapasha kufunguka macho na kujua kitu gani chenye Mungu anatupasha tufanye. Tubaki kwenye maombi, tubaki kwenye magoti, tubaki waaminifu. Mungu awabariki.